Yes, bana, hii ni exclusive interview na msanii kutoka kwenye moja record label kubwa sana kutoka hapa nyumbani Tanzania, Kings Music. Ni my big brother K2ga, Deep Love, watu hapo deep in love huko mtaani na nini wanafanya haya. My brother, mambo vipi?
Bwana poa mzee, ni aje?
Kwani mwenye mambo yanaenda?
Kama kawa. Alhamdulillah.
Naambia K2ga ni mpole sana, ni mtu wa kujificha ficha sana.
Kujificha ficha na upole inawezekana vyote ilikuwa ni sifa zangu kutokana kwa ndo nilivyo. Yes.
Kuna kujificha alafu na kufichwa. Wewe umefichwa au umejificha?
Naweza nikasema zote na kufichwa na kufichwa zote nipo.
Kwa ni kweli kuwa K2ga amefichwa na huyu ambaye wengi wanasema mitandaoni.
Inawezekana kweli.
By the way, unafanya vizuri. Mimi ni shabiki yako, napenda kile ambacho unakifanya, ngoma yako inafanya vizuri mtaani huko ambako mimi napita. Ningependa nifahamu K2ga ni vitu gani huwa anavizingatia pale ambapo anataka kuandaa ngoma mpya.
Vitu vingi sana kwa kwanza kabisa melody na nini natakiwa niimbie, hilo ndio kitu cha kwanza. Beat sio shida. Melody na nini natakiwa kuimbia. Yes.
K2ga si wale wasanii wa kuandikiwa.
No. Mimi hata nikitaka kuimbia hapo sasa hivi nakuimbia. Fresh tu. Yeah.
Deep Love inafanya vizuri, mimi nimesikiliza, lakini pata nafasi nimesikia pia maoni ya watu, comment na nini, ni track fulani hivi nzuri sana. Mapenzi yamechukua asilimia ngapi kwenye maisha ya K2ga?
100%.
Tafsiri ya mapenzi kwa K2ga ni nini
Ni mapenzi tu.
kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano nipo kwenye mahusiano makubwa ya kidunia na mama na familia ya mama Kizimkazi. Yes.
Wamama wametulia.
Asio wa mama, nipo na mapenzi kama nchi yetu ilivyokuwa na upendo na amani ya mama wa Kizimkazi. Si unanielewa? Ushanielewa rais? Hivyo.
Jibu lako ni lipi kwa wale ambao wanasema K2ga analelewa na mama?
Kulelewa? Mimi sijawahi kulelewa, labda na mamangu. Yes. Lakini na mama huyo hapana. Labda mama K2ga. Kashawahi kulelewa sana tena. Sababu yeye ndo alionizaa mimi. Yes.
Sawa, nimeona mimi ni mtu ambaye nakaa sana kwenye mitandao. Nimeona zile comment za watu wanasoma sana, lakini pia unasikiliza kitu ambacho watu wanakisema kuhusiana na wasanii. Kuna hii moja oga anasema sana kuhusiana na wasanii, huwa wataji majina. Kuna wasanii fulani wamepooza na vitu kama hivyo. As a msanii, kwa sababu wewe ni mtu fulani mpole sana ambaye haonyeshi, sio mtu wa mitandao, sio mtu wa kurushana na maneno na watu kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Unadhani kuna haja ya msanii kujichetua kwenye mitandao ili mradi tu kazi zake zifike sehemu fulani?
Inategemea nafanya kazi gani. Kama una kazi ya kujichetua, basi wewe mchekeshaji. Kama una kazi ya kuimba, imba. Yes. Yes.
Nitegemea leo utakuwa Serengeti na brother.
Wasingeti watu washarudi muda sana.
Amerudi.
Yeah, washarudi. Yeah.
Ndio kwa peke yake.
Washarudi ilikuwa ni timu nzima ya Kings Music.
Mnaenda na team, lakini baada pembeni lazima kuwe kuna mtu ambaye atakuliwaza na nini, naye amesharudi naye.
Mtu gani sasa?
Lazima shemeji awepo.
Walienda kufanya kazi kule. Alafu sio kwa ajili hiyo, ni kwa walienda kufanya show, nahisi nyie ambao mtakuwa mmefuatilia hilo issue. Yes, kwa maana walivyotoka pale ndio wakaenda huko.
Take yako ni ipi ukiona bosi wako anazungumziwa kwenye mitandao tofauti ya vile ambavyo wewe unamfahamu?
Ni yule ni msanii mkubwa, kwa akifanya chochote lazima akizungumziwe. Yes, sasa sijajua wewe unazungumzia sehemu gani.
Kuna watu wanamuongelea tofauti ya vile ambavyo, mfano mimi namfahamu Alikiba labda kwenye mitandao, nadhani mashabiki wengi pia wanamfahamu kupitia mitandao. Wewe unamfahamu vizuri. Kuna watu wanamuongelea tofauti ya vile ambavyo wewe unamfahamu. Wewe ukiona comments kama hizo as a msanii, as a bosi wako pia, huwa unazichukuliaje?
Ni mfano saizi wewe usikie nimeambiwa story ya kwako. Bwana yule mshikaji mweusi sana. Afu mimi nakujua wewe mweupe. Mimi hiyo story nitaichukuliaje? Muongo, basi imeisha hiyo.
Yeah.
Okay, sawa. That's great. Tumeumaliza mwaka 2023 kwa mwaka mpya sasa hivi. Plani zikoje kwa mashabiki zako?
Plani, kuna plani kubwa nyingi sana ambazo naamini kwa naomba tu Mungu zitimie, kwa sababu kwa naweza nikapanga nyingi alafu Mungu pia ndo ana plani zake pia na yeye. Kwa hiyo naomba tu Mungu atimize plani zangu na mafanikio ninayoyapanga kwenye akilini mwangu yawe sawa. Yeah.
Watu wanasema Alikiba hawapi nafasi wasanii wake ukilinganisha na mabosi wengine wa record label nyingine. Hii imekaa
Kama unavyosema inawezekana kwa upande wao iko sawa. Kwa upande wetu sisi tunaona pia iko sawa. Yes.
Napata utaratibu wa bosi wa kutoa ngoma moja baada ya muda fulani.
Hapana, sio kweli. Hatupo hivyo.
Kwa hivyo.
Hatupo hivyo. Sio siko hivyo, hatupo hivyo.
Basi sawa, that's great. Lolote kwa mashabiki zako, lakini pia miwani yako nimeipenda. Ina glass kweli hapo.
Wewe unaonaje?
Au tuingize kidole.
Wewe unaonaje? Kwa mashabiki zangu mimi nawapenda sana na wasiache kunisupport K2GA, wasiache kusupport Kings Music kwa sababu kuna vitu vingi tumewaandalia, kwa support yao ndo furaha yetu sana sisi. Tunawapenda sana. Mziki mzuri, enjoy.
Thank you my brother.